Church, we don't value where you come from or where you don't come from nowhere. We want to see you here on time. Na hakuna kujadili. Yaani nimekuambia kuanzia leo, hakuna kujadili. Hata kama unakaa juu ya mlima Kilimanjaro, na budunge hapa, be here saa 1. Kama utatoka kwako saa 6 ya usiku, it is up to you. Madamu saa 1 we want to see you here. Na mimi naamini Mito ya Baraka, viongozi wote wa idara wote wakiwa vielelezo, hii church ni ndogo. Mimi nakwambia hii church ni ndogo. Ungesema amen jamani. Kwa sababu ibada ya Mungu inatufanya maandalizi kama leo Saturday. Tufanye maandalizi leo, tumeamalize. Kesho mtu asilete utani. Ngoja kuna mahali nitaitisha ratiba ya mama ya Jumapili nione inaendanga aje, alafu niwaonyeshe mistake ile mnayofanya. Alafu mna vitu vingi mnataka kuifanya kwa muda mchache, wakati nyinyi mme waste a lot of time doing nothing. Doing nothing. Kwa sababu leadership hamna. Lakini ngoja kwanza nifundishe. Kwa hivyo dhana ya uongozi kwenye mfumo mmoja, jinsi vile Mungu alivyo ndivyo alivyotuweka na sisi. Kwa hivyo wewe ukiharibu uongozi unaharibu mfumo wa Mungu. Kuanzia leo uelewe. Ukichelewa unaharibu mfumo wa Mungu. Hebu nikuulize swali, wapi kwa Biblia ushawahi kusoma na Mungu ilipofika siku ya tatu akaona amelala sana, akashtuka baada ya masaa matatu amechelewa, akaomba miti ikigongana gongana? Nionyeshe kwa Bible. Nionyeshe. Lakini tukirudi katika uumbaji from the very day go, yani tangia siku ya kwanza, Biblia inasema na ikawa asubuhi, ikawa jioni, na kila kitu ikawa. Sasa mtu wa kwanza aliyeumba time na aliumba vitu vyote on time, it is God. Na mtu anielewe vizuri, ni nani? Na ndio naona Mungu alikuwa na mambo mengi, lakini yale ambayo aliona yametoshea siku ya kwanza, ilipofika evening akastop, akamwambia mengine subirini kesho. Akakwamia hapa hapa. Ilipofika kesho akaendelea kuumba yale ambayo alitaka yaombe siku ya pili. Alipoona yamefika, akamwambia mengine siku ya tatu, mpaka siku ya sita ndiye akakamilisha. Nikuulize swali, nani ana akili, wewe au muumbaji? Yule alikuwa na uwezo wa ku create everything at a go. Lakini hebu imagine vilimkosti siku 6. Alafu nataka kuniletea hapa utani na muda. Hata samahani nilichelewa. Ndio maana yake nini? Mungu angechelewa, ndio mtu mwingine aliniambia hivi, ndio maana sisi ni weusi sana kwa sababu Mungu alichelewa. Mtu mwingine aliniambia hivyo, nikasema ni kweli. Akasema kwa nini watu wengine ni wazungu sana? Akasema alipokuwa amechukua udongo, unajua oven? Unajua oven? Unajua oven ile? Akasema mtu wa kwanza akimweka ile udongo kwenye oven alikuwa makini akiangalia hivi. Alikuwa ameset vizuri ile oven akamtoa akamwambia mzungu. Akaweka udongo ya pili. Alipoweka udongo akasinzia. Kufanya hivi nyeusi Mwafrika kachelewa kwa. Sasa huwa tunajaribu, ndio naona we African we are trying to be like our guys. Hatuna akili yenyewe number one, mawazo number one. Tulicheleweshwa kwenye oven. Kwa hivyo hata tukijitahidi kuchelewa tu nakuuliza kweli, hebu ningekuuliza wewe nini imekuchelewesha leo? Si ujinga tu. Nyumba hiyo ni yako, hujahamia jana, umelala miaka yote, bado unachelewanga tu. Unatafutanga nini? Unaenda tu kama kisungusungu, huyu unarudi kwa mlango. Huyu unarudi kwa huyu kwa, yaani tena unatoka umekasirika. Sasa bila nani anakusumbuanga hapo? Anijibu, nani anakusumbuanga hapo?
Tuombe Mungu atuhurumie. Hata kama sisi ni weusi, rohoni tuwe weupe kama vile alivyo. Ana mtu asema amen jamani. Akili zetu ziwe nyeupe kama alivyo. Mawazo yetu, uumbaji wake, aliumba kila kitu on time. Na ndio naona hakuna siku utakuta ule mtu umetoka hapo umeenda kugonga mwenzake. He was very keen in creating. Sisi bado we are growing, lakini tunatamani Mungu atuwezeshe ya kwamba we shall grow. And that is my prayer. Na mtu aseme amen jamani. Jambo lingine pia tuangalie katika utafiti wa uchambuzi wa concept hiyo ya uongozi ambao lazima tuwe nayo, ya kwamba kila idara, kila mahali tunapotumwa tuwe uongozi ambao watafanya utafiti na uchambuzi wa kutosha ili tuwe na reporting ya muhimu sana. Tunasoma pale Hesabu 13:1. Hesabu 13:1.
Hesabu 13:1, tasoma kwa jina la Yesu.
Na maswali yatakuja hapo. Usikilize kimakini. Swali linakuja hapa la kiongozi. Twende.
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia,
Sawa. Kisha Bwana akanena Musa akamwambia,
tuma watu ili waende waipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli.
twende. Twende.
Katika kila kabila ya baba zao mtatuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao.
Twende. Twende. Umemaliza?
Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Paran kama alivyoagizwa na Bwana.
Wacha kwanza, rudi tena usome.
Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Paran kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli.
Na kuuliza watu gani walitumwa? Thank you. Yes, sawa. Watu gani walitumwa? Viongozi, tutumie tamshi letu. Watu gani walitumwa? Vichwa, viongozi. So uelewe taarifa hii tunaichambua, sio mtu wa kawaida alitumwa, sio Mwisraeli wa kawaida. Tena ni Mungu ametoa agizo kwa Musa, anamwambia kwa sababu ya uko nataka kupeleka wanangu ili waridhi, just appoint leaders. Unaonaje? Vitu vingi vinakwama vya kanisa. Mimi huwa nasema hivi, acheni kulaumu washirika. Acheni. Hata mkiona mshirika anachelewa, wachana naye. Shida uongozi. Unielewe leo. Ukiona mshirika hajitumi, hafanyi, sio yeye, shida viongozi. Sasa hapo ndio hata ukiangalia ile neno viongozi idara, umeona kama hapo Senior Moses, he is sending departmental leaders. Tena anasema rudi kwa wana wa Israel, waidhinishe kila kiongozi kwa kabila yake, kwa sababu there were 12 tribes. Kwa hivyo kila kabila anasema tumempendekeza huyu, tumempendekeza wewe ndio kiongozi, tuwakilishe. Leader. Leadership is everywhere. Na Moses akatangaza, wakaidhinishiwa, akamwambia 12 njoo. Ambia basi mmetosha leaders. Sasa nauliza swali la pili, walitumwa kufanya nini? Jamani jibuni haraka. Walitumwa kufanya nini? Sijaelewa, hebu mnisaidie hapa. Mnisaidie hapa ili tutafsiri Biblia vizuri. Kupeleleza maana yake nini? Na? Kuchunguza kilicho kule, si ndio? Kwa hivyo, okay, asante. Aya, kupeleleza English tutahitaji. Okay, sawa. Ni kuspy. Lakini sasa tuache neno kuspy. Mimi naona kama neno kuspy halileti undani sana. Mama, nataka kujaribu. Okay. Yeah, kutafuta taarifa, si ndio? Thank you.
Sasa ndio to balance hii, because interpretation ya English haisemi kuspy. Inasema to search. Sasa nipatieni maana ya neno to search. Maana yake nini? Eh? Yes. Maana ya kusearch ni nini? Utafiti. Eleweni hapo. Unajua maana ya kusearch? Si mna English Bible hapo? Msije kasema nimesema nana na English, nana na King James. Read katibu. Soma baba yangu. Mungu aliwatuma kufanya nini?
Numbers 13 verse 1.
Verse 1. Yes.
And the Lord spake unto Moses, saying, Send thou men that they may search the land of Canaan.
Yes. That they may search. Wachia hapo. They may search. Mungu hakusema watume waende wa spy. Kuspy ni different. Na hapo ndio inawapigianga chenga nyie. Viongozi hatuchaguliwi to spy things. Hatu watakuwa tu wana spy. Nani kakosea? Wewe ni spy. Unaharibu nani? That is spying yourself. Yesu, hiyo si wajibu wako. What are you spying? Wewe umekuwa Roho Mtakatifu. Mungu alipotaka ushindi kamili wa nchi ya Canaan, aliwatuma kwa agizo ya kufanya kitu inaitwa nini? Utafiti. To do some research. Katibu amemaliza sahihi, ameniambia elimu yake hiyo. Ungemuuliza kuna kipengele ya kufanya research. He was not spying. He was doing some research. Na research, huwezi kuresearch kitu, lazima you must take time. Hakuna amen. Allah. Mama, ngoja nirudishe hawa watu wako darasani, maanake mimi naona wanachezea leadership. They don't know what I am doing. Unajua saa nyingine mimi naingia kanisa naangalia watu hivi naona kama ni sinema zinapitanga hivi. I don't understand what is not happening. I really don't understand. God amemwambia Moses ya kwamba hawa ni viongozi wa watu. Kuna nchi nataka kuwapa, lakini kwanza wawe na leadership skills ya kufanya utafiti wa ndani ili wachambue tatizo. Nikuulize, walitumwa kwenda kufanya utafiti wa kitu gani? Ulijua kwenye same Bible walipewa jukumu la kwenda kufanya utafiti karibu vitu 6 7 atago. Kwa hivyo haikuwa kwenda kuspy watu, ilikuwa ni jukumu hatari, inataka akili za ubongo inayofanya job hapa. Leadership skills. Sasa tuangalie walipewa kazi gani? Si unajua tu walitumwa kwenda kupeleleza nchi, tumekosea. Walitumwa kwenda kuspy nini? Mstari wa 12.
Kitabu chako Hesabu 13:12, tasoma kwa jina la Yesu.
Hiyo hiyo 13 mstari wa 12. Ndio.
Katika kabila ya Dan,
Yeah. Yaani ni mstari wa ngapi?
hiyo 12
12. Twende huko 17. 17 kwa ajili ya time.
mstari wa 17, Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani.
Yes. Sawa. Ndio. Ndio. Ngoja kwanza. Wapande wapi?
Milimani,
Mahali pa kufanyia utafiti walielekezwa. Ilikuwa ni Kilimani. To do a proper research, Kilimani. Na wanaenda kusearch nini? Wanaenda kufanya utafiti wa kitu gani? Imeanza kutajwa. Moja,
nchi
nchi. Wameambiwa waone nchi ni ya namna gani.
gani?
Utafiti wa kwanza. Just to do research. Hii nchi ni ya namna gani? Research zao number 1.
Unajua watu ambao wanafanya research za nchi, tungewaita leo wangetuambia what do they do when they are searching for a land or for a country. Wana vigezo vipi wanayovitumia to get there? Wametumwa number 1 wafanye utafiti wa nchi. Number 2,
Na watu wanaokaa ndani yake,
wafanye utafiti wa watu wanayekaa ndani yake. Namba 2. Namba 3,
kwamba ni hodari au dhaifu,
ya kwamba hao watu ni hodari au ni watu dhaifu. Twende
kwamba ni wachache au wengi,
utafiti wao, hao watu ni wengi au ni wachache. 4,
na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya,
ni nchi njema au mbaya. 5,
kwamba wanakaa kati ya matuo au kati ya ngome,
wanakaa kati ya matuo au ngome. 6,
nayo nchi ni ya namna gani,
na hiyo nchi ina rutuba. Kwangu imesema is it a fertile and productive?
kwamba ni nchi ya unono au ya njaa,
Ni nchi ya unono au ya njaa. Utafiti huo. 6.
kwamba ina misitu au sivyo.
Thank you. Alafu mwisho wako waliambiwa wafanye nini?
Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi.
Asante. Na viongozi waseme amen. Viongozi waseme amen. Utafiti wao ulikuwa kwenye vitu 7. Sasa leo mtu akishachaguliwa akiwa kuongoza anajua tu ni kuimba. Simameni tuimbe haleluya. Anaanza, umefanya utafiti? Leadership ina require skills za juu sana ili Israel kupossess that country. Na number 1, watu wanayefanya research uelewe, kitu cha kwanza ni lazima wapewe authority of a particular country, ndio research yao ikubalike. Lazima wapewe authority. Na hapa aliyetoa authority ni nani? Aliyetoa mamlaka ya kufanya research ni nani? Jamani, twende vizuri. Aliyetoa mamlaka ya kufanya research ni nani? Thank you. Mungu. Yes, not Moses. Mungu. Mungu kamwambia Moses, nataka hawa waende. Na Moses akarefer to the departmental leaders. Akamwambia Mungu ameniambia kwanza ni waselect nyinyi. Na selection ni moja, watu wenu wawakubalie kila mtu represent a leader of his tribe. Na hawa mniletee mimi, mkishaidhinisha then I release them. Kwamba mtu yeyote ambaye anayefanya utafiti lazima apate idhini kwa Jehovah God. A leader must pray every day. Kuongoza watu is not easy. Kuongoza shirika kama hili is not easy. Maana ndani ya hii shirika kuna mali za watu, au jamani? Au hamjui? Hata kama kanisa lingekuwa na washirika 20, ujue lina investment in the form of people. Kuna watu wana magari yao, kuna watu wana hela zao, kuna watu wana jamii zao, wanataka kiongozi mtafiti ambaye anajua kuelewa kwamba if I have 20 members ninawaendesha vipi. Lakini Biblia inasema kwa ufupi, mnaelewa na huwa mnahubiri sana, lakini huwa hujihubiri hiyo maandiko as a leader. Wewe unajua tu kulaumu wenzako, walienda, walisema, na wewe siku hizo unafanya nini? Fanya utafiti hata wa maneno yako unaposimama mbele ya watu. Ungemshangilia Yesu vizuri, piga kama unamaanisha. Nimesema hivi, ukiwa kiongozi unaposimama, fanya utafiti wa maneno yako kabla hujatamka mbele ya watu. Najua wakati mwingine naenda into churches, Ninashangaa yale watu wanaambia watu. Mtu unaambiwa simama uongoze watu, wanaambia watu simameni. Mbona mnakaa kama mmenyeshewa? Kwani wewe ndio ulikuwa na mvua ya kuwanyeshea? Wewe umeambiwa simama, wewe unaambia watu jamani simameni. Sasa mbona umeongeza la pili? Ati mbona mnakaa kama mmenyeshewa au mlilala njaa? Kwa hivyo wewe ni mradi wa kuwalisha. Watu wazima wamekuja kwa hiari. Tafiti maneno yako. Kuna mwingine amekuja hapa hajalala, kuna mwingine ameumwa, kuna mwingine mawazo. Yeye amekimbilia kwa Yesu. Tena baada amekuja hapa ameambiwa kwani amenyeshewa. Sasa huyo mtu ataabudu nini? Kuna mwingine wiki mzima bosi yake amempigia kelele. Kuna mwingine amefanyishwa kazi kama punda jua wiki mzima, amekuja tu atulie kanisani. Mwingine anasema kwani umelala njaa? Na ndio naona dini zinatushinda kwa sababu dini wanaendaga kufundishwa kuongea. You cannot be a priest. Kwa hizi dini lazima uende course ya leadership, ina kitengo chake 3 good years. Ndio naona wanajua hata wakiamshwa they know how to walk. Wakifika mahali wameweka vitu zao. Tumsifu Yesu Kristo, kaeni Kristo. Wewe unakaa tu kama kipepeo. Mpaka watu wanaanza kushangaa hivi ni huyu nini kupigana na pigana. Yaani mimi naangalia kama bali tuko nacheka tu. Maneno unayosema haieleweki, unatupotezea muda. Unakula time for nothing. Maneno kwanza yenyewe umetupiga mikwara hapo, sijui tumenyeshewa, sijui tumelala njaa. Katibu baba yangu na mama msijali, ngoja si mnataka nifundishe leadership. Hawa lazima wanyoke, hakuna mtu kukwepa hapa. As long as mito ya baraka inataka ieleweke, ni lazima turudishe watu 0 point. Wajue mahali pa kuanzia. Na mtu asema amen jamani. Sema amen jamani. Tunataka watu wakiingia na let me tell you, angalieni hata ile environment Mungu amewaleta. Ukiangalia kote hapa hakuna kibanda. Ni watu wana akili na nyumba zao. Hawataki utani, hawataki kanisa la kubabaisha watu. Ungesema amen jamani. Tufanye utafiti wa kwanza, environment yenyewe imesemaje? Sasa usifanye ibada kama bado mko Kariakoo. Ha. Ala. Fanyeni ibada mkijua mmeingia Mbezi. Na mtu aseme amen jamani. Mmeingia Mbezi. Lakini kuna mtu bado anataka kufanya mazoea ya Kariakoo. Waliambiwa wafanye utafiti wa watu, wafanye utafiti wa nchi, wafanye utafiti whatever, si ndio mama? Hapo 7 good things. Nawaambia na mkimaliza utafiti wenu, alafu unajua walipewa siku ngapi? 40 days za research. Hawakwenda siku moja, ulijua hiyo? Hawakwenda siku moja, walipewa siku 40. Soma basi mstari wa mwisho inasemaje? 20 na ngapi? 26. 25 inasemaje?
Mstari wa 25, wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40.
Inasemaje? Mwisho wa siku 40. 26.
Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh.
ndio sawa, Angalia ripoti zao.
Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi.
Sawa.
Wakawaambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake.
sawa, Twende.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari.
Umesikia wameweka na lakini, wameweka na lakini. Hiyo sio utafiti ya lakini hiyo. Twende. That's a lot of discouragement. Ukisikia tu lakini wamemaliza. Twende.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anak huko.
Ati hizo ndio research wameenda kutafuta. Twende.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan.
Twende. Twende.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa.
Caleb akawatuliza walipoanza tu lakini watu kana Amaleki, yani wanaendelea na research zao, Yani watu wamechanganyikiwa tayari. Unajua leaders wakiharibu ni rahisi sana wao kujificha, kuona hawaharibu, ni kanisa linaharibika lenyewe. Nataka ujirudie ya kwamba ripoti zako unazozitoa zinachangia sana kanisa kurudi nyuma. Taarifa unazozitoa every day zinachangia kanisa kustuck na watu kutoendelea, kwa sababu wewe unatoa taarifa bila utafiti. Tunaendelea kusoma, nafikiri mengi tutaruka hapo. Now tumegundua ya kwamba hao wote ambao walioenda walikuwa viongozi wa Israeli, na hivyo kama walikuwa ni viongozi waliajibika wawe ni watu wa kwanza kufanya taarifa sahihi. Tuendelee kusoma. Uongozi ni mchakato ambao mtu huwashawishi wengine kufikia lengo. Tuko hapo kwenye masomo yetu pale chini. Tusome uongozi. Tusome wote, uongozi ni mchakato. Twende. Yes. Ndiyo, kufikia lengo na kuongoza shirika. Ndiyo. Yes. Asante sana. So tunaposema uongozi lazima uelewe kwamba ni mchakato wa kushawishi wengine ili tufikie katika mshikamano wa mawazo moja kwa faida ya shirika. Because unapoitwa a leader na hauna influence yoyote, English tunaita hivyo, huna influence yoyote, unafanya shirika linarudi nyuma. Yes. Kwa hivyo kiongozi lazima awe na influence, ushawishi mzuri wa kufanya watu wapende ibada hata kama hawataki. Aongesema amen jamani. Kiongozi lazima awe na hiyo ushawishi. Ndio nimkuuliza kwa nini watu wengi wanavunjika moyo hawaji ibada? Si wewe kiongozi ukipewa kipindi unaanza tu kusema ya kwako. Sasa una ushawishi gani na watu? Anijibuni. Unapopewa kipindi cha katikati cha asubuhi, uelewe, fanya utafiti wa maombi yako. Mungu anataka useme nini na hao watu. Sio wewe ukisimamishwa unaanza story ya Bible. Sasa kwenye maombi hii asubuhi tunaenda kuona kama vile Yakobo alikuwa mwizi. Nasema tena mwizi. Na ni maombi ya asubuhi. Sasa kama hadi hiyo ni morning glory. Sasa umeenda kusomea Yakobo mwizi, sasa inamsaidia hiyo mtu. Atende vizuri.
Na saa hiyo huyo ambaye unamfanyia morning glory amekuja anasubiri useme neno biashara yake itembee, wewe unaenda kusema habari ya mwizi. Niambie, huyo mtu anakuja hii ibada ya kesho? Twende vizuri. Kwa hivyo nyinyi viongozi mnachangia hata maombi ya asubuhi watu hawaji. Nyinyi msijidanganyishe hapa. Nyinyi tu mnafanya vipindi haviongezeki. Wamama mkikutana ombeni hekima ya utafiti. Sio wote wameolewa, kuna wengine waliolewa mambo ikawatokea, hawapendi ukae hivyo. Hakuna amen. Na wanataka kuabudu Mungu. Sio wewe ukisimama mnaniona hivi, mume wangu ananipenda, tunapendana. Jamani, upendo ni wako na mume wako, peleka nyumbani. Kuna watu wapo wanatamani wawe waone hivyo, hawana. Kuna mambo iliwatokea. Kuna mwingine maybe kafukuzwa juzi, ana uchungu, msiba, alafu anasema ati mnaniona hivi, mume, mume, mume. Niliambia leo nitawasema mpaka usikie kutoka, na hawezi kutoka, utakaa hapo mpaka uivishwe. Na mtu aseme amen jamani. Kutoka utoki, utaivishwa. Na ukitoka kwa hii chungu, Mungu atakuwa anakuivisha akikuangalia, hata funga macho utoke mweusi. Utatoka kama vile roho yake ilivyo. Na mtu aseme amen jamani. Tumechoka. Kwa nini tuombe na Mungu asifanye? Kwa nini? Kwa lengo lipi? Why should we do that? Tunatamani tunapoomba tuone Mungu akitujibu moja kwa moja. Ungesema amen jamani. Mungu akitujibu moja kwa moja na tuone matokeo kama vile Mungu anavyotaka. Twende tusome kipengele kingine, uongozi. Viongozi kutekeleza, twende pale. Kwa kutumia sifa zao za nini? Twende kama vile nini? Imani au muundo wao, maadili ya pamoja, uadilifu na kanuni na tabia zinazo kumuongoza mtu katika utendaji. Asante. Asante. Kwa hivyo you as a leader, me as a leader, ni lazima tuelewe kwamba ni lazima tuwe viongozi tulio na mchakato wa kutumia sifa zetu za uongozi. Do you have any quality of leadership? Jiulize. Nimekuambia kanisa kama hili linakuja watu ambao wengine ni mabosi kwa vyeo vyao, hawaambiwangi kitu na mtu. Kuna wengine ni ma manager, they run business. Sio kwa sababu wamekuja kanisani wapate heshima, lakini wanatafuta kiongozi aliye na sifa za kuwaongoza. Na mtu aseme amen jamani. Kuna watu wana elimu kubwa hata kuliko yako wewe, lakini kwa ajili ya Mungu wamenyenyekea, wametii. Wewe ukisimama hapo unaropokwa kata pro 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 pro, alafu unategemea wakufuata kesho, na bado unaropokwa hivyo na unataka mali zao. Mjinga nani huyu atafanya hiyo kazi? You must lead according to leadership qualities. Wewe kwa nini leo umejiwekea hii maji mbele yako? Hii ina sifa zake na ubora wake. Ndio naona hata ukitaka kunywa huwezi kuuliza mtu hii maji ina minyoo, inakuwa ina quality, imepitishwa, ndio unakunywa bila maswali. Ungeletoa ya mtoni, unasema unataka kuniua au ni? Twende vizuri. Sasa hebu imagine wewe leo Mungu amekufanya kiongozi, huna sifa yoyote ya uongozi and you want to lead people. Wengine tu ukisema piga makofi, ndio piga makofi ya saa ngapi? Kufanya biashara gani? Tupigisha na adabu. Unajua hata ukitaka mtu amshangilie Bwana, anambia jamani, tuinue mikono yetu tumshangilie Bwana kwa sababu ya sifa. Amen. Wewe tu piga makofi. Amemaliza, piga tena. Wewe. Sasa utatupigisha mpaka saa sasa mpaka hata watu wanashindwa wanapigaga nini? Si utumie adabu. Jamani, katika haya yote tumeona ni vizuri tumshangilie Bwana, si ndio? Amen. Tuinue mikono tumshangilie Bwana wa majeshi. Unaona, lazima ulitukuze Bwana. Wewe tu shangilia, piga. Nasema piga. Yaani mimi jamani, tunaenda wapi? Dunia gani hii? Point nyingine, maandiko yote ajisomea. Au nataka kusoma hayo maandiko? Soma basi Nabii Isaya inasemaje? Mungu hata aliuliza hiyo swali. Nabii Isaya 20
Kitabu cha Isaya 28 kuanzia mstari wa 9, nitasoma kwa jina la Yesu.
inasemaje?
Atamfundisha nani maarifa?
Umesikia Mungu amerudi pale pale. Hajasema ati anamtafuta kiongozi, amesema nimfundishe nani? God is an educator. Mungu hatakupa kazi ambao hana elimu nayo. He will never do that. Ukiona Mungu amekuappoint kwa sehemu yoyote, next elimu. Next elimu. Sisi na hata nikiomba Roho Mtakatifu ananisaidia. Jamani, huongozi magunia. You are leading human beings. Na wengine wametoka vyuo vikuu hapa, wanajua much to know more than you. So ungesema amen jamani. Wengine hata kama hujamaliza andiko wamelijua. Hata ukiliharibu asema hapo anaharibu. Ila hawaongea. Ndio maana yake inataka ukiquote maneno uwe na uhakika. Usije ukaambia jamani tunasoma kitabu ya mijusi. Mtu anaangalia kitabu iko hapa, ati kitabu ya mama Jusi. Tuseme kitabu ya mama Jusi. Yaani mimi naonanga Pentecost, mimi sielewage, yani tuko dunia gani? Yaani tumevurugiwa. Yaani unaonekana tumechanganyikiwa duniani. Hata mtu wa maana akitaka kuja kutulia anaona hapa wanaharibu system yangu. Unajua wakati mwingine tunafanya vituko mpaka jamii zikienda kukaa wawili nyumbani wanagombana. Wanaambia hivi ilikuwa ni ibada au ilikuwa ni vituko? Wewe ulisikiaje? Na nasema na mimi nilikuwa nangoja nikuulize na wewe ulisikiaje? Badala watu wanasema kutoka kwenye ibada sema kweli Bwana ameniguza, amenionekania. That's our desire. Na mtu aseme amen jamani. That's our desire. Mungu ameuliza amfundishe nani maarifa? Whom shall I teach knowledge? Ungejua why do people go into universities? Kwa nini mtu ana spend millions of money na ni mtu mzima anaenda ku waste time gani kwenda university? He knows knowledge is power. Anajua maarifa ni nguvu. Leo kuna wazazi wanalala njaa kwa kupatia watoto shule za msingi, sekondari. They are paying, they know knowledge is power. Leo kuna watu ambao wameingia gharama, wanalipa millions of money going to other country. Knowledge is power. Wewe hapa Mungu amekupa nafasi, you don't care. Na ndio naona Mungu ameanza na nyinyi. Ingia gharama ya elimu, ungesema amen jamani. Ingia gharama ya elimu hata kama ni pepa moja, buy that, it is knowledge. Unafikiri yeye na kufundisha atarudishia? Huwezi. It is gone.
Na mimi hakuna siku nitajuta naambia Bwana nimewapa elimu yako wanirudishie. It will never come back. Once it is gone, it is gone. Na ikitoka lazima imsaidie mtu. Aongesema amen jamani. And that is why I believe wewe kuja kukaa hapo sio bure. Hii masaa machache lazima hii elimu ikuweke mahali. That's my prayer. That's my belief. Mungu atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani? Twende.
Atamfahamisha nani habari hii?
Ndiyo anauliza.
Je, ni wale walioachishwa maziwa, waliondolewa matitini?
Je, anauliza. Anauliza.
Kwa maana ni amri juu ya amri,
Amri juu ya amri. Umesikia neno ni amri juu ya amri. Let's go.
amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni. Ndiyo. Yeah.
Bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa.
Yes. Atasema na watu hawa. Which means knowledge haitafuti sehemu moja, because it has principles. Ndio naona watu wanaenda katika maeneo mbalimbali just to seek that knowledge. Huwezi kusema kile unachojua kwa mtu unayejua ndio umejua. God never works like that. Jambo lingine pia katika kuendelea kuelewa misingi ya uongozi kutokana na concept ya Mungu, tunaenda katika kitu inaitwa nadharia. Kuna nadharia za uongozi pia. Na haya ni mambo mawili ya muhimu sana. Dhana na nadharia haviachani, kwa sababu tunapokuja kudili katika concept ya leadership, tunaangalia ile uwezo wa ndani ambao unamfanya mtu anakuwa tofauti na mtu mwingine. Lakini ukija katika theory ambao ni nadharia, inatuleta katika msingi wa kuelewa kwamba kwa nini huyu tabia zake ni za utekelezaji na za huyu sio za utekelezaji, huyu ni nzuri, huyu ni hivi, huyu hataki kuelezwa, hataki kuongozwa. So those behavior and character theory tunaanza kuziangalia. Ndio maana kwenye somo la uongozi hakuna siku ambao tutaweza kueleza ati kiongozi mmoja mfumo wake ni huu, but tunakuelimisha kwa kukupa mifano mbalimbali ili wewe uchague. Na ndio unaona kuanzia mwanzo ukiangalia viongozi wote ambao Mungu aliwainua, hakukuwa na mtu aliye na kiongozi tabia moja, lakini we learn from those leaders. Wewe unatamani ya kwamba ungekuwa kiongozi gani? Ndio somo la uongozi, na hii itakusaidia sana. Twende ukurasa wangapi? Ukurasa namba, yes,